E bwana, mambo vipi? Leo uko na mtangazaji wako Dorin. Leo tupo kwenye tawi la Simba na Maendeleo HQ. Tunapita mtaani kwa ajili ya kupiga stori mbalimbali kuhusiana na mechi ya jana. Karibu. Mambo vipi?
Poa kabisa.
E bwana, we Simba Yanga?
Amini Yanga.
Yanga dam dam.
Yanga damu damu.
Unyama mwingi sio mwingi?
Kiukweli bwana, unyama ni mwingi.
E bwana, wewe kama mwana Yanga dam dam unaizungumziaje mechi ya jana?
Mimi naizungumzia kimsingi mechi ilikuwa nzuri, usajili wameufanya ni mzuri na vijana wanaonyesha kweli wana nia kutokana na maumivu waliopata kwa msimu ulioisha. Mimi naamini kabisa kwa msimu huu watajitahidi kufikia viwango kidogo kama ambavyo sisi tumevifikia, lakini sisi tutakuwa tumeenda mbali zaidi.
Wewe kama Yanga unaonaje usajili mpya wa wana Simba unaonaje?
Kimsingi usajili ni mzuri kabisa. Ni watu ambao wanaonekana kabisa walikuwa wametulia, wamejipanga na wamefanya usajili mzuri. Yaani ukweli lazima tuuseme. Umeona eh? Kwa hiyo kwenye changamoto lazima kwa msimu unaokuja wataleta changamoto tu kwa baadhi ya timu tofauti na msimu ulioisha.
E bwana, mechi inayokuja ya Yanga unaizungumziaje?
Mechi yani hiyo ni funika bovu yani.
Inayokuja.
Yani hiyo ni funika bovu na kinachoenda kutokea ni kikubwa zaidi kwa sababu Yanga inaeleweka kabisa kwamba kwa uongozi ambao uliwepo na usajili ambao tumeufanya kwa msimu huu ni kitu kikubwa ambacho kinaenda kutokea kwa ligi, michuano inayokuja huko mbele.
Kwa hiyo tukio zima la jana yani unalionaje kwa upande wako?
Kiukweli Simba wamejipanga na jana walionyesha kitu kimoja kikubwa sana ambacho mimi mwenyewe kama mwana Yanga yani nimewapa saluti, nimewaheshimu kabisa kwa sababu kwa muundo mzima wa jambo lao, yani lile kweli ni jambo, yani wanastahili pongezi kwa sababu ni watu ambao wanaonekana kabisa walikaa wakajipanga na siku kweli imeonekana kabisa ni siku ilikuwa ni siku ya Simba. Kwa hilo lazima tuwapongeze na Simba popote walipo, kuanzia msemaji mpaka viongozi wao wa juu kabisa. Mimi nasema hongera sana kwa tukio la jana.
E bwana, wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwa hiyo wewe kama mwana Yanga umeikubali kabisa 100% Simba.
Mimi nimeikubali asilimia Simba. Ila haijanishawishi kwamba kujiunga na Simba kuwa mwanachama kabisa wa Simba, lakini kwa kitendo ambacho wamekifanya jana, kwa jambo lao la jana, kiukweli kabisa ni unyama mwingi kabisa. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeburudika. Yaani sikuwa uwanjani, sikuwa kwenye TV, lakini habari nilikuwa naipata.
Kulikuwa kuna vibe sana.
Vibe la kutosha kabisa. Yaani unaona kabisa ni watu ambao wana furaha, wanafurahi. Pengine furaha yao inaweza ikaashiria maendeleo mazuri kwa misimu ambayo inakuja, kwa ligi ambazo inakuja, michuano. Jamani, inaweza kaashiria maendeleo mazuri kufika katika level ambazo Yanga mabingwa wamefika.
Bro, mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu.
Vipi? Leo jana kulikuwa kuna jambo kubwa la Simba, unyama ni mwingi. Vipi kwanza wewe ni mwana Jangwani au ni mwana Simba?
Mimi Yanga African, yani kindaki ndaki kabisa.
Kwa hiyo wewe na swala zima la jana la Simba ulikuwa umekaa nyumbani unawaangalia tu kupitia runinga yako, ulikwenda kwa Mkapa?
Mimi nilifika pale, nilikuwepo na nimeangalia kila kitu kilichotokea pale na yote nimeona, sijadisiwa. Chochote utakachoniuliza nitakujibu vizuri kwa sababu nilikuwepo kwenye eneo la tukio bila wasiwasi. Kwa hiyo chochote utakachoniuliza mimi nitakujibu sababu nilikuwepo katika hiyo shughuli.
Kwa hiyo tukianza kwa haraka haraka, shughuli ya jana ilifana au bado kuna kasoro mbalimbali ambazo umepata kuziona?
Kufana kivipi sijaelewa hapo.
Yaani ulifurahishwa na shughuli ya jana?
Kiwastani nasema kiwastani sio sana. Kiwastani kwamba kwa upande wao ilifana kiwastani kwa nafasi yao. Wanasema ilifana. Lakini kwa mimi naona kawaida kwa sababu mimi nishafanya yale. Kwa sio ni geni pale.
Kwa hiyo kipekee unaonaje usajili wa wachezaji hawa wa Simba? Tukiangalia Luis Jose Miquissone amerudi, tukiangalia pale midfielder teacher Fabrice Ngoma, midfielder teacher anavyoitwa Fabrice Ngoma, tukimwona Onana.
Nani? Samahani ndugu mtangazaji, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye kumbukumbu.
Ndio.
Kuna mtu alitua Yanga alikuwa anaitwa Tonombe Mukoko teacher, unakumbuka?
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na walimu wangapi?
Sasa kunajua kuna walimu kutokana na muda. Huu muda yeye ndio anaonekana ni midfield teacher. Mukoko Tonombe alikuwa ni mwalimu kipindi hicho. Sasa hivi akaondoka kwenda Mazembe na sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa haraka haraka sasa hivi yeye ndio midfield teacher kwa jina alilopewa kwa siku ya jana.
Kwanza mimi nakataa kwa siku moja mtu hawezi kuwa mwalimu. Tonombe Mukoko aliperform mechi kibao ndo akapewa mwalimu. Kwa hiyo yule kwa jana siwezi kumuita mwalimu, bado hajakuwa mwalimu. Tunasema labda mwanafunzi wa Tonombe Mukoko. Sawa, labda ndo nataka kuingia kwenye mwalimu, bado sija appreciate juu ya hilo kwa mechi moja.
Kwa hiyo kwa jana Fabrice Ngoma alikuwa sio mchezaji ambaye ulivutiwa naye.
Alicheza katika kiwango cha kawaida kwa nafasi yake, kwa sababu sisi ambao tunamfahamu yule ameshatumika sana mashindano makubwa makubwa mengi kacheza, ni mchezaji mkongwe wa siku nyingi, sio mpya. Sisi sasa hivi tunaangalia focus za mbele, kwa sababu kuna watu wana speed, kuna watu wanacheza mpira wa kisasa, kuna watu wana vitu vyote na wasoma jeruhi. Kwa mtu kama yule mimi naona kiwango cha kawaida.
Kwa hiyo na wewe unaamini kwenye ule usemi kwamba yule jamaa ana vyuma vingi sana mwilini?
Hilo mimi nakubali kwa asilimia 99. Moja ndo naishi nayo mimi 99. Kwa sababu kwanza mimi sikubali wanasema kwamba unyama ni mwingi. Unyama ni kiasi, unyama sio mwingi.
Vipi, tunaona ile combination ya Triple C Mwamba wa Lusaka huyu Clatous Chota Chama amerudi pamoja na Miquissone. Vipi unategemea kushinda kweli wakiwa watu wawili hawa ambao walikusumbua misimu kadhaa iliyopita?
Blaza, unajua mpira sio mchezo unachukua na mkono unatia kwenye nyavu. Blaza, mpira ni mchezo unacheza na mguu ndio unatia kwenye nyavu. Na mchezo wa mpira ulivyo lazima uwe na umoja ndio uweze kufanya performance. Miquissone anaondoka Simba Sports Club, alikuwa na communication na team. Sio, umeelewa? Kwa hiyo karudi lazima kwanza achukue muda kufuata mawasiliano ya timu. So kaja tu kama nabii achukue mpira kwenye mkono aingize. Uliona jana alikuwa anaruka ruka tu mara aende huku aende huku. Ina maana alikuwa anashindwa kufanya anachotaka. Kwa mwenyewe, kwa mujibu wake alikuwa anatamani ashinde, ndio maana alipokosa lile goli alishika hivi. Ina maana alitoka kisaikolojia. Sio, umeelewa brother? Kwa sisi hatuogopi mpira wa maneno. Sisi tunataka mpira wa vitendo pale kwenye pinchi. Sio, umeelewa bwana brother? Kwa hiyo tunasema hao ni maneno yao, na unyama sio mwingi, unyama kiasi. Kwa sababu unyama mwingi huwezi kujaza watu kama vile watu wameshindwa kurelax kuangalia mechi vizuri. Unyama kiasi, natakiwa watu wanatulia kwenye viti, na of course kwamba natakiwa unatafuta timu kali unacheza nayo pale. Lakini kuna kitu mimi kinanishangaza, huwezi timu umeshacheza nao kama mara mbili mara tatu, unaifunga tu unaifunga afu unaita. Hii mimi siwezi kusema unyama mwingi, mimi nasema unyama kiasi brother. Unyama mwingi unaweza kutafutia hata Mamelodi Sundowns, unyama ni mwingi unatafutia hata Al Hilal ya Sudan, unyama ni mwingi hata Al Ahly ya Egypt. Huo ndio unakuwa unyama ni mwingi. Lakini unyama ni mwingi sio ite timu ushaigonga hata mara tatu mara nne. Sio unyama mwingi, unyama kiasi tu. Maana kuna kitu unapata. Na mimi napendaga sana Yanga afungwe, sababu Yanga akifungwa ndio umemchokoza. Akiingia kwenye ligi anabeba vyote, hadi vikombe, kijiko, vyote anabeba natia kwenye kabati. Ukimfunga bado umemchokoza Yanga Africans. Sasa Simba ili hataki kulifanya kwa nini? Kwa nini urudie timu mara mbili mara tatu? Ina maana unyama sio mwingi, unyama kiasi blaza. Narudi pale pale, unyama kiasi. Unyama sio mwingi, unyama mwingi kama anafanya kama Yanga anavyofanya. Akifungwa anajifunza kitu, anaingia kwenye ligi kwa hasira zote. Ndio maana unakuta paka msimu huu uliopita alikuwa alienda paka huko juu kwa finali, umeelewa? Kwa sababu gani? Akifungwa pale unakuwa umemchokoza Young Africans. Lakini hiyo ndio inaitwa unyama ni mwingi, kwa sababu yeye kila siku kwa mwananchi anabadilisha timu. Lakini unyama sio mwingi, unyama kiasi. Huwezi kuita timu yao ushaifunga.
Bro, wewe naona kabisa umevalia jezi yako kwamba wewe ni mwana Msimbazi na matumaini ya vipi siku ya jana unaongeaje? Unyama ulikuwa ni mwingi au hakuna unyama kama wanavyosema wapinzani wenu?
Nafikiri mazingira, kila kitu kimejieleza. Unyama ulikuwa mwingi tena wa kutosha, sio kama anavyosema ndugu yangu hapa. Samahani, nakimbilia mbele. Unyama ulikuwa ni wa kutosha, wewe mwenyewe uliona kila kitu kipo wazi, sihitaji kuongea sana, labda tuendelee na mengine.
Kwa hiyo vipi bro, jana performance ya wachezaji, tunaona mchezaji mmoja mmoja, tunamuona Luis Jose Miquissone, tunamuona Onana akafunga goli zuri kabisa pale. Tunaona wachezaji wengi sana wamefanya, tumeona ukuta wa Yeriko umeshatengenezwa pale na ukapewa jina. Vipi unaona kwamba timu yako inaweza ikafanya chochote msimu ujao, aidha kuchukua makombe au kuwa nafasi nzuri zaidi?
Hilo linawezekana, linawezekana kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri mwenyewe umeona, tumeangalia wachezaji wengi pale wapya. Kwa naweza nikazungumza kwamba kocha alituonyesha kitu kimoja. Kwanza alianza na kikosi chake ambacho huwa anaanza nacho siku zote, isipokuwa wachezaji hao wawili. Hiyo ilikuwa kwa ajili ya kuangalia zile kasoro ambazo zilishaonekana msimu uliopita. Alikuwa anajaribu kuangalia saizi kuna tofauti gani, labda ataboresha vipi. Nadhani uliona alichokifanya jana, kama kawaida kimeonekana. Onana ndio yule pale amefanya yake kama kawaida. Huo ndio mwanzo, ushaelewa? Huo ndio mwanzo. Nafikiri kipindi cha pili utakuwa ulishaona baada ya kufanya mabadiliko pale, akaingia Miquissone, akaingia Ngoma, akaingia na mkongwe John Raphael Bocco. Nafikiri uliona pia kulikuwa na mabadiliko pale kwa kiasi kikubwa. Matarajio yapo ya kutosha kabisa.
Sasa ndugu zetu au wapinzani wenu watani wa jadi wanasema kwamba nyie kila siku mnapiga bomu mochwari, kwamba mnaita timu yenu ile ile, mnaipiga, mnaionea, alafu hamtafuti changamoto nyingine. Tukiangalia wao waliita wakubwa kabisa wale wa South Africa Kaizer Chiefs, wakacheza nao na wakashinda, wakawa na game nzuri. Jana tumeona game nzuri pia, ameshinda goli 2-0. Lakini vipi je, wanasema kwamba timu ambayo mnaita kila siku ni ile ile, vipi kuna ukweli kwamba mnapiga bomu mochwari au ni changamoto ambayo mnatafuta pia?
Labda ngoja nikwambie, kwa bahati mbaya au nzuri, wenzetu wamejaliwa kuongea sana, yaani wanaongea sana kuliko uwezo. Labda misimu miwili inawatia jeuri. Alafu pia nataka nikurekebishe, hiyo Kaizer Chiefs unayozungumza sio ya miaka ile, haina ukubwa huo kwa sasa hivi. Kuna timu angezialika, mimi ningekubali.
Ushaelewa? Na ukizungumzia Power Dynamos, jamaa akasema kwamba imekuja mara nyingi, si chini ya mara 6. Hapana, Power Dynamos wanakuja mara ya pili saizi. Ni mara ya pili tena wamekuja wakiwa mabingwa. Ushaelewa? Kwa hiyo ile timu sio ya kuibeza. Ni timu ambayo iko vizuri na ndio timu ambayo imewasaidia striker wao aliyeingia dirisha dogo yule wanaita Kenneth Musonda. Ushaelewa? Kwa hiyo sio timu ndogo. Alafu ukizungumzia sijui si kucheza mara kwa mara. Wao kuna timu wanacheza nayo mara kwa mara, haipo hata ligi kuu. French Rangers wanacheza nayo alfajiri kama vile wanajificha. Wanaipiga 8. Jana juzi wameipiga 6, 6-1. Jioni wamecheza na wale wa Zanzibar wametoka bila bila. Kwa hiyo ukizungumzia eti ukubwa sijui wa timu ama udogo, hapana. Sisi timu tulioialika ni timu kipimo tosha kabisa kwetu sisi kwa kuangalia mapungufu. Nafikiri umeona uwezo wake, wanacheza nao kimbinu, ushaelewa. Kwa hiyo sisi tumewafunga 2, lakini tumeifunga timu ngumu, sio timu nyepesi kama ambavyo wanazungumza, sio kama wale walioalika. Kaizer Chiefs ya sasa hivi tofauti na ile tuliyokutana nayo kwenye Champions League. Sasa hizi ishapungua makali yake.
Sasa Onana alifunga goli ambalo ni la uwezo wa mchezaji binafsi. La pili ni goli la set piece ambayo ilipigwa kona. Yale magoli sio ya ufundi sana, na jana tuliona Simba ambayo tumezoea ikitengeneza nafasi nyingi kuelekea kupata magoli. Vipi unaongeleaje hilo swala kwamba Simba jana hajatengeneza nafasi nyingi kufunga magoli ambayo tulitegemea 7, 8 kama msemaji wenu alivyosema kwamba nyie ni 8, ni 4 sana kwa mkionea huruma. Vipi jana naona nafasi haijatengenezwa, unaongeleaje hilo swala?
Labda ngoja nikwambie, kwenye mpira ukisema nafasi haijatengenezwa afu timu imeondoka na ushindi wa magoli 2, unakuwa haupo sahihi, au huyo anayezungumza anakuwa hayupo sahihi. Cha kwanza unachoangalia kwanza ni matokeo. Matokeo, unaposajili mchezaji mzuri unategemea akupe kitu kizuri. Kwa hiyo ukizungumzia uwezo binafsi, lakini kumbuka ile ni timu, mpaka yeye anacheza ni ushirikiano wa ile timu. Lakini mwisho wa siku ubora wa yule mchezaji unaamua, sio kwa sababu eti uwezo binafsi. Mazingira ya mchezo mpaka linapatikana goli huwa yanajieleza, ni wazi kabisa. Hata hiyo set piece mtu atoki tu from nowhere akacheza, hapana. Set piece ni maandalizi. Ujui kwenye, yani ukiona namna walivyocheza ile kona, unajua kabisa hata kwenye mazoezi ni kitu ambacho wanajifunza, wanafanya mazoezi, na kama kinatokea kama vile matokeo yake ndio yale. Kwa hiyo huwezi ukasema eti hakukuwa na nafasi wakati tumeshapata matokeo. Kwenye mpira kawaida unaweza ukapata nafasi 4, ushaelewa? Ukipata 2 katika 4 sio mbaya, ila ukipata nafasi 7 ukapata goli 1 kama wenzetu, hiyo ni mbaya tena sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa sababu nafasi 4 goli 2 haina shida. Kwa hiyo mambo mengine yanaendelea ukizingatia ile ni mechi moja kwa huku, maana kule tumecheza michezo ya kirafiki, lakini kwa huku ndio mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo kama kuna mapungufu, kazi ya mwalimu hiyo tena.
Basi asante sana. Sasa tukiangalia watani wenu wa striker wao ambaye alikuwa ni hatari sana, tishio Fiston Kalala Mayele amepata kuondoka na ameleta mrithi wake ambaye ni Hafidhi Konkoni. Vipi unadhani kwamba atakwenda kusumbua ukuta wa Eriko ambao umetengenezwa sasa hivi?
Huyo Konkoni mpaka nimuone mechi kadhaa anacheza. Sasa mechi zenyewe tangu amekuja naona ndio kama hivyo ninavyokuambia, wanajifungia kule Kigamboni. Kwa hiyo hatuwezi tukaona siku wakicheza hadharani. Nafikiri wakicheza mechi hizi tunazokwenda kucheza hizi mechi za ngao ya jamii, ngao ya hisani, labda nitamjua vizuri. Kwa sasa hivi siwezi nikamzungumzia sana mpaka acheze mechi kadhaa.
Kwa hiyo wewe unauamini ule ukuta Enoch Inonga Baka pamoja na Chemaloni, unauamini kabisa kwamba unatosha kuzuia timu yoyote itakayokuja?
Ili kwa kumbukumbu zako, kama nitakuwa sikosei, umeona baadhi ya makosa yaliyokuwa yanajirudia sana jana kwa mechi moja tu, umeona hayajirudii sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ule ukuta saizi utakuwa umejitosheleza kwa kiasi kikubwa.
Sawa, asante sana. Sasa tukiangalia jana kipa ambaye alitegemewa kuwepo, kipa wetu yule kwa wanasimba Brazil hatujamuona. Tumemwona Ali Salum akianza. Ali Salum. Sasa kama Ali Salum alianza, vipi je kuhusu swala la kipa inakuwaje kwa upande wa wanasimba, au tunamwamini Ali Salum kuelekea msimu ambao unafuata?
Nafikiri mara ya kwanza nimekwambia kocha ameanza kwanza na kikosi kile ambacho ndio kilikuwa kinaanza hata katika msimu uliopita. Ushaelewa? Isipokuwa ameanza kufanya mabadiliko tu taratibu. Nafikiri kama ulisikia wakati hata anahojiwa, aliojiwa kuhusu kuanzisha wale wachezaji wake, pia akazungumza kwamba nahitaji hao wengine kuwapa muda, taratibu wanakuwa wanazoea, wanaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kipa lazima aanzishwe Ali Salim, alafu ukizingatia Ali Salim anahitaji mechi nyingi zaidi, hasa kama hizi za kimataifa kwa ajili ya kuongeza uzoefu. Kwa hiyo bado tuendelee kumpa nafasi na hao wengine watakuja ambao ni wazoefu, lakini Ali Salim ndio kipa tunayemtegemea ukizingatia umri wake, kasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo bado yule ndio kipa wetu ambaye Tunamtegemea ukiacha Manula.
Vipi unamwongeleaje Luis Jose Miquissone ambaye amerudi na amekuja kufanya kitu jana, tumemuona akianza, akiingia substitution, akajaribu kucheza. Vipi unaongeleaje performance yake ya siku ya jana?
Kwanza kabla ya kuongea ujue natanguliza kucheka, kuna jamaa yangu hapa amesema anarukaruka. Sijui yule jamaa anaangalia mpira gani, sijajua mpira anaoangalia. Luis Miquissone jana ameingia miongoni mwa watu walioingia na yeye ndio waliobadilisha ule mchezo. Kama unakumbuka wale wenzetu ndio walikuwa kwanza kufanya mabadiliko. Na walivyofanya mabadiliko kuna muda wakawa wanatuzidi kidogo. Kwa hiyo baada ya sisi kufanya mabadiliko akiwemo Luis Miquissone, nadhani uliona kilichotokea. Uwezo wake unajieleza na nadhani saizi atatupa zaidi ya vile ambavyo tumemzoea kwa sababu ashakaa muda, kwa hiyo ana hamu ya kutupatia kile ambacho sisi tunakitarajia toka kwake.
Ni mchezaji gani ambaye jana unadhani amekuvutia kwa namna uchezaji wake, umetamani, umefurahi sana kumuona na unadhani ni usajili ambao hamjapigwa kabisa?
Kwanza nikwambie msimu huu hamna mchezaji tuliyepigwa kwenye usajili. Kwanza hilo neno kupigwa liondoe. Wachezaji wote nimeona wapo katika kiwango bora, ila kuna yule center back anaitwa Chamalon. Yule kanifurahisha, lakini aliyekuja kunifurahisha zaidi baada ya kufanya mabadiliko ya kuingia Fabrice Ngoma, nimefurahi zaidi baada ya kuona namna anavyocheza, kwa sababu Ngoma nilikuwa na hamu nimuone na nimemuona jana kwa ule muda mfupi. Kuna kitu
Kwa hiyo siku ya jana kwa upande wenu wana Simba ilikuwa ni unyama mwingi sana na sio unyama kidogo kama wanavyosema ndugu zetu.
kwanza wenzetu wanatetemeka, sijui kuna mwenzao mmoja hapa tunambatiza, anajiita Posho Mlima, mwenyewe kaongea akasema wa mpira ule yani lazima tu tunafanya hivi, maana hivi hivi hatuwawezi. Unajua wenzetu vipaji vya kuongea wanavyo, lakini kiufundi hapana. Kiufundi tuzungumze ukweli, sasa hivi tumekuja kuondoa ule ugonjwa. Unajua tulikuwa na ugonjwa mmoja hivi, ikianza kile kikosi cha kwanza akiumia mmoja ama ukifanya mabadiliko tu timu unaona imepungua kiwango. Kwa sasa hivi silitarajii hilo. Sasa hivi wanaoingia watu, wanaotoka watu kama kawaida, ndio hivyo.
Kwa hiyo kipekee unadhani kwamba Mtani ana kazi kubwa sana na makombe ya msimu ujao yote ni kwa ajili ya Simba?
Labda Mtani mimi namshauri tu kwamba kazi anayo, ajipange. Ule mseleleko saizi hakuna. Yaani saizi ajipange. Asidhani atakwenda miaka 4 anachukua vikombe, hapana. Saizi sisi ndo tunarudisha ile hadhi yetu tena. Yeye akae kando. Nafikiri umeona sasa hivi ukiachilia sisi kuna timu zimesajili nyingine. Ila Mtani hatuache kidogo saizi. Nafikiri tunaita ile kutoa povu. Sasa hivi atatoa povu sana. Maana wameanza sasa hizi mapema tu. Sijui yuko mbele itakuwaje. Watabaki bado wanatoa povu, itakuwa zaidi hapa.
Basi haina shida, asante sana mtazamaji wa UMG Digital. Asante sana kwa muda wako. Tunaomba tukutane tena siku ya Alhamisi ambapo tutakuja kuongea machache juu ya mchezo juu ya Yanga dhidi ya Azam FC. Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru, mimi nawakaribisha.